Tutaelimishana kwenye hili. Na wakati ule nilimteua, unajua Mheshimiwa Spika, kuteua ni kuzuri. Nilimteua Subira, natamani kulirudia hili neno, nilimteua balozi wa kutoa elimu ya kulipa kodi. Nafanya na teuzi zingine. Namteua na Zulfa Omar kutoka Pemba, na yeye atatusaidia.
Yuko wapi Mheshimiwa Zulfa?
Namteua na ndugu yangu Omar Amer yule shabiki mpya wa Yanga ambaye aliguswa na bajeti hii. Mheshimiwa Spika, haukuwepo siku ile kwenye kiti. Amer alisema tangu ujana wake, tangu mtoto, kwa takriban zaidi ya miaka 12 iliyopita alikuwa shabiki wa Simba, ila anasema kwa bajeti hii ameamua kuingia Yanga. Mheshimiwa Spika, hii elimu pia ya mlipa kodi si elimu ya darasani tu. Kule tunapata elimu ya darasani, lakini pia tunataka tufanye elimu ya hamasa ya kuhamasishana. Watu wa taasisi yangu ya mamlaka ya mapato watafundisha kitaalamu technical issues pamoja na faida zile, wataonesha na kinachofanikiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, vijana wetu pia wana lugha wanazoelewana wao wenyewe. Kwa hiyo na kule nateua kwenye kundi hilo, nateua mabalozi wa kuhamasisha kulipa kodi kwa hiari. Namteua mwanakabumbu mashuhuri Mbwana Samatta, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi. Namteua Edo Kumwembe, na yeye awepo kwenye mabalozi wa kulipa kodi. Na kwa wanawake namteua Hamisa Mobeto, na yeye atatusaidia kuhamasisha kwenye walipa kodi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo tulikuwa tunapata shida nalo, ambalo na lenyewe tunalifanyia kazi kama serikali na kama wizara, tuna tatizo kwenye masuala ya ukadiriaji. Tuna shida kubwa kwenye masuala ya ukadiriaji. Ndio maana tuna mrundikano mkubwa sana wa kesi kwenye vyombo vyetu. Mheshimiwa Spika, wanauliza huku hamna balozi. Subirini, nimemteua Matiko balozi wa usemaji upande wa magereza.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, bado sijaisikia vizuri hii.
Mheshimiwa Spika, nimemteua Esther Matiko msemaji wa upande wa magereza,
Ana uzoefu wa kutosha.
na nimemteua Esther Bulaya upande wa masuala ya wastaafu. Amelisemea sana hilo pamoja na mwenzake. Na Cecilia upande wa mfumuko wa bei. Hizo hoja zilikuwa zinakuja huku. Zilikuwa zinakuja huku mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa ukadiriaji